Naomba nifahamu majukumu ya mshahara wa mwanamke ni yapi?
Kwa hiyo unachokisema hicho jinsia
Wengine mnabaguliwa.
Ndio.
Ubaguzi ndo maana hiyo.
Ubaguzi.
Kwa hiyo inapigiwa kelele kwamba mwanaume kila siku unapaswa ujitoe kwa ajili ya familia, kwa
Hapo kwa hiyo inasimama na wewe Arnold.
Ni muhimu sana.
ajili ya mke. Lakini mke yeye endapo tu pale sasa labda ni mgonjwa.
Inaposhindikana. Sasa kwa yeye sasa mzigo wake unaenda wapi? Nimelipa ada, chakula, nimejenga nyumba, matibabu nimepata.
Hela yangu yangu, hela yako ya kwetu.
Sasa wewe kazi yake, ule mzigo wake yeye anaofanya kazi, si bora akae tu nyumbani sasa alee watoto?
Anajinunulia vitu lakini nguo, kupendeza, si mke wako.
Na kupendeza ni jukumu lako wewe tena unaambiwa.
Aliyepitisha hii sheria alikuwa wapi? Sisi kama wanaume sasa.
Ndio nadhani ulikuwa ni ule kipindi cha mfumo dume kwamba mwanaume ndio anayetoka mwanamke anakaa ndani. Lakini sio sasa hivi.
Akiendani na dhana ya sasa ya
Sasa Nide,
Abe,
usawa wa kijinsia.
wewe hela yako unatumia wapi?
hela yangu ni ya kwangu.
Hii ni Power Bank.